Habari ndugu mtazamaji, unanitazama. Leo tunataka tuzungumzie kuhusu vijana, kuhusu ajira. Ajira. Kijana kama kijana unabidi ujiajiri wewe kama wewe, ufanye kazi kwa bidii uweze kupata pesa. Vijana wengi siku hizi wanavuta bangi, sijui wanavuta madawa ya kulevya. Hiyo kitu ni inaharibu akili. Lakini vijana wengi wanakaa sana mtaani wanaibaiba. Sisi tunakushauri kama kukushauri, fanya kazi kwa bidii iweze kupata pesa, vitu kama hivyo. Sio tu hivyo, kijana kama kijana unabidi uwe na akili ya kufikiria kuhusu maisha yako, vitu kama hivyo. Sasa ndugu mtazamaji unanitazama hapa kwenye channel yangu hapa inaitwa NRD TV. Usisahau kusubscribe. Kipindi hiki tutarejea hivi punde. Ndugu mtazamaji, tumerejea tena kwenye kipindi chetu kinahusu vijana. Vijana jinsi gani wanaweza kujiajiri. Kuna kazi nyingi hapa mtaani unaweza kufanya, labda unaweza kufungua mgahawa, labda mwingine akaanzisha kuchoma mandazi, mwingine akaanza kuchoma chipsi. Hasa labda mtaji unaopata, mtaji unaopata kwa kufanya kwanza kwa kutafuta pesa, unaanzisha, ukishapata unaanzisha, ukishapata mtaji kidogo unaweza kuanzisha kutafuta hela yako mwenyewe binafsi na ukajipatia. Sio tu hivyo tu ndugu mtazamaji, mimi kama kijana mwenzao nawashauri vijana, tafuteni pesa, natafuta pesa. Siku hizi ni pesa. Hela ndio kila kitu. Waza future yako, sio unawaza ujinga ujinga tu, unaweza kuvuta bangi sijui nini. Acha vitu kama hivyo, acha wizi, acha ujambazi. Wewe kama kijana fanya kazi kwa bidii ili uweze kupata pesa na kuendesha maisha yako yaende bomba kabisa na uishi maisha fresh. Kwa ndugu mtazamaji, tunakushauri wewe kama kijana au unanitazama labda aidha ni mama au dada au kijana au baba, shauri vijana wenu kuhusu kufanya kazi. Maana maandiko yanatuambia kwenye Biblia kule kwamba atakayefanya kazi kwa bidii huyo hujitajirisha. Wewe kama kijana unabidi kufanya kazi na ni nguvu kazi ya taifa. Kwa hiyo unabidi ufanye kazi kwa bidii ili uweze kupata pesa. Sio tu pesa, ili kuweza kukimu mahitaji yako ya kila siku. Wewe ndugu mtazamaji, kama unavyoona maisha yetu ya Kitanzania hapa kabisa hapa Bongo, unabidi ufanye kazi kwa bidii ili uweze kupata chochote kitu cha kuingizia. Tunaona kama watu hapa Dar es Salaam, wengine wanafanya kazi mbalimbali, wengine wanaendesha mikokoteni, wengine wanaendesha bodaboda, wengine wanachoma mkaa, wanafanya vitu biashara mbalimbali pale mjini zipo za kibao. Hata wewe mwingine unaishi mikoa mingine kama vile Geita, wengine tunapata zaidi zaidi kule pande za Bukombe, wenyewe wanatusikiliza pia. Sio tu hapa, pande za Kigoma kule wanatupata. Watu wanapangana kutafuta kazi. Hizo unaweza, kazi zipo nyingi, hizo unaweza kuanzisha kuchoma vitumbua, vitu kama hivyo. Sio tu kuchoma vitumbua, kazi nyingi mno unaweza kujiajiri wewe mwenyewe, hata kuchoma mahindi pia. Unaanza kidogo kidogo, lakini sasa unaweza ukafanya kazi afu ukawa una malengo. Kwa hiyo unabidi uwe na malengo kutimiza kazi yako au kupata kiasi fulani. Unaweza kuwa na kazi ukawa hauna malengo. Kwa should be uwe na nini? Uwe na malengo, uwe the aims, uwe na purpose ya kitu fulani ili uweze kupata maisha yaende vizuri. Labda mwaka huu ninaamua nataka kufanya kitu fulani, labda nataka kuanzisha biashara yangu. Ni biashara yangu hii, nikipata faida nitafanya hiki hiki 1 2 3. Wewe labda kama ni kijana au ni mwanafunzi, hata kama ni mwanafunzi unajisomea, unasoma shuleni, unaweza kuanzisha biashara yako na uko unasoma, uko unaendelea na masomo yako kama kawaida na ukafanya vizuri shuleni, pia hata huko mtaani uko unafanya vizuri kwa kufanya biashara ndogo ndogo au kwa kufanya kazi au kujishughulisha na kilimo au kujishughulisha na vitu vingine vingi vingi. Lakini sio, acha shughuli ya wizi. Shughuli ya wizi ni mbaya. Wewe jishughulishe na kazi zingine ambazo zipo mtaani unaweza kufanya, labda kujenga nyumba, kusaidia wanao nani wale kama kujenga nyumba na kwa msaidizi, unaongeza pesa. Ukipata kwa shilingi 10,000 kila siku unaongeza shilingi 10,000 au shilingi 1,000 moja unahifadhi. Hata shilingi 10,000 unatoa shilingi 1,000 unahifadhi, ile nyingine unatumia matumizi mengine, maisha yanaenda. Kwa wewe kama kijana, wewe kama binti, jitambue, huu ni wakati wa kutafuta pesa. Huu ni wakati, huu ndio muda wenyewe. Kwa maisha, kadri maisha yanavyozidi Maisha yanavyozidi kusonga, huu ni ulimwengu wa sayansi, ndio maana inaitwa hii education science. So wewe kama ndugu mtazamaji, tunakushauri nini sisi? Mimi ninakushauri fanya kazi kwa bidii na ufikirie, uwe na malengo ya kufanya kazi yako hiyo unaifanya, na uweze kupata maisha safi kabisa na uishi maisha fresh. Nakutakia usiku mwema. Tuko live kabisa hapa kwenye channel yetu, au unatupata kwenye email pale nehemiadeo@gmail.com. Tunapatikana hapo maeneo ya Instagram hata pia YouTube hapa tupata live kabisa. Kwa ndugu mtazamaji, usisahau kusubscribe. Tunakukaribisha kwenye kipindi tena hichi siku ya kila Jumatatu. Tunakuwa tunatoa ushauri kuhusu vijana, sio tu kuhusu vijana, hata pia wazee. Sio tu wazee, kuhusu wababa, wakina mama waliofunga ndoa. Kuna changamoto nyingi nyingi ambazo wanazipata kwenye ndoa. Asante sana ndugu mtazamaji kunitazama na kunisikiliza. Hii ni Tanzania.